Jirani yako bidii ya kuomba. Bidii ya kuomba. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Yakobo, nenda kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Mstari wa 17 anasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Mwambie jirani yako bidii ya kuomba. Mwambie jirani yako bidii ya kuomba. Ametupa mfano wa Eliya. Alikuwa mwanadamu kama sisi, kama mimi, kama wewe. Haleluya. Lakini matokeo alikuwa anaweza akabadili nyakati kwa kuomba. Aliomba mpaka zikaja nyakati za kiangazi, nyakati ambazo hakuna mvua, hakuna maji, hakuna malisho, nyakati za ukame kwenye nchi. Aliomba akabadilisha nyakati zilizokuwepo. Aliona watu wamemwasi Mungu na akaamua kutengeneza nyakati ambazo zitasababisha watu hao wamgeukie Mungu. Kwa hiyo kwa kuomba, yeye aliyekuwa kama sisi, kama mimi, kama wewe, kwa kuomba kwa bidii, mwambie yako kwa bidii, aligeuza nyakati, akatengeneza, akasababisha zikaja nyakati za kiangazi, nyakati za ukame, nyakati ambazo hakuna mvua. Aliomba. Mwambie jirani yako aliomba. Mwambie jirani yako aliomba. Usisahau kwenye kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 21, Mungu hubadili nyakati, Mungu hubadili majira. Mungu ndiye anayebadili, lakini anakuhitaji wewe uombe mabadiliko. Kama hujaomba mabadiliko juu yako au juu ya wale wanaokuhusu, Mungu atabaki kutizama hali ikiendelea hivyo hivyo, anakusubiri. Mwambie jirani yako unasubiriwa. Unaomba? Muulize, je, unaomba? Unaomba kwa bidii? Muulize, unaomba kwa bidii? Haya, Roho Mtakatifu anamaki majibu yako. Haleluya. Unanielewa? Nasema Roho Mtakatifu anamaki majibu yako moyoni mwako. Kama unaomba kwa bidii, Roho Mtakatifu anakuwekea tiki na wewe unaisikia tiki hiyo pa. Kama sio, hata kama utasema ndio, kule ndani Roho Mtakatifu anaweka kosa. Wa. Haleluya. Haleluya. Ambao wamekaa au wanatembea kwenye madarasa ya Roho Mtakatifu wanajua Roho Mtakatifu anapomaki, anapokuwekea tiki na anapoweka kosa. Haleluya. Kwa hiyo Eliya aliweza kufanya kazi hiyo vizuri sana. Pigie makofi Eliya mtumishi wa Bwana. Na maana yake anatuambia hata sisi tukiomba kwa bidii mambo yanaweza yakatokea. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Unajua ile familia mbaya, unakumbuka ile familia mbaya niliyokuambia mara ya mwisho tumekutana? Unakumbuka ile familia mbaya? Wangapi wanakumbuka ile familia mbaya? Niliongelea familia fulani hivi, nikasema hii familia mbaya, kama una mahusiano na hii familia, kata hayo mahusiano. Hata salamu usisalimiane nao kwenye hii familia. Hii ni familia mbaya sana. Unaikumbuka ile familia? Wangapi wanaikumbuka ile familia? Tulisema ile familia ni hatari. Yaani familia ya hatari sana ile. Nani anaikumbuka ile familia? Unaweza ukasema ile familia mbaya ile tuliyosema. Members wake, labda hii hata jina lake sisi tutahitaji, ila tu inatambulikana kwa members. Sema members. Kwa wale washirika wa ile familia, yani wana familia pale. Ukimwona tu huyu unajua huyu anatoka kwenye familia fulani. Unaweza ukatajia majina, baadhi ya majina ya wale wana familia, ile familia mbaya ile. Uvivu. Uvivu ni familia mbaya sana. Na nilikwambia kama una mahusiano na hiyo familia ya uvivu, kata hayo mahusiano. Kama ulikuwa unawasalimiana nao, Kata salamu, wanyime salamu. Ukikutana naye, haleluya. Ukikutana naye, kama unaweza ukabadilisha njia, badilisha hata njia. Haleluya. Kuna mtu anakuwa hatari ukimwona, kama unaweza ukabadilisha njia, badilisha njia. Haleluya. Kuna mtu anakumbuka alimwona mtu mmoja anamdai deni. Alivyomwona anatokea hivi, kulikuwa na kinjia, alipata safari ya ghafla ya kwenda huko, kwa sababu anaona ni nyakati mbaya sana kukutana na yule mtu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nimesema ukiona kwenye njia fulani yuko uvivu, ulegevu, na mwingine ni nani tena pale? Ndugu yao huyu, familia hii. Mwingine ni nani? Uzembe. Hatari sana. Hawa ni hatari sana. Yaani unataka utajiri, hawa ni hatari sana. Unataka hela zijae mfukoni, hawa ni hatari sana. Unataka utakatifu, hawa ni hatari sana. Unataka kumsikia Mungu, hawa ni hatari sana. Watasababisha ulale njaa. Mwambie hawa watasababisha ulale njaa. Na kama ni mwanaume wanaweza wakasababisha hata mke akakukimbia. Haleluya. Hawa. Hatari sana. Kila siku mke wako anaamka na kukuta tu huko ndani hapo tumelala tu. Umelala tu. Nini? Nimechoka. Nimechoka. Wewe unachoka wiki nzima. Kwa nini? Kwa sababu umeingia urafiki na uvivu. Unamwambia uvivu, twende nyumbani kwangu bwana. We. Haleluya. Na mimi nasema kama kuna uvivu yuko nyumbani kwako, ninatuma maaskari wa Roho Mtakatifu wakamkamate huyo uvivu wakampeleke gerezani katika jina la Yesu. Nasema kama kuna uzembe yuko ofisini kwako, unapofika ofisini baada ya kufanya kazi huko tu unapita kwenye mitandao tu, unapita kwenye YouTube, unapita huku, unapita huku, ghafla unashtukia siku imekwisha, malengo ya siku hayajafika, bosi anakuja, unaanza kuongopa pale, unasahau hata kama umeokoka. We, ninatuma moto wa Roho Mtakatifu uende ofisini kwako, uende kwenye kiti chako, uende mezani kwako, ukatafune huo uvivu, ukatafune uzembe katika jina la Yesu. Haleluya.